Yes, like this. Hiyo helikopta na ije tu.
Siku nyingine tena, siku nyingine tena.
Kwa kweli. Hii siku, yani usiseme ndege.
Ndege.
Hii ni helikopta.
Tuenda kwenye helikopta.
Helikopta, yani unajua, naomba kabla tujaenda kwenye helikopta naomba niwape historia kidogo ya helikopta. Yaani leo itakuwa ni mara yangu ya kwanza kupanda helikopta. Nikiwa Igunga bado binti mdogo, nilikuwa nikisikia tu mlio wa helikopta mimi tayari niko vunguni muda mrefu sana.
Unaogopa.
Sasa can you imagine leo mimi jamani?
Nakaa na helikopta inatupeleka wapi?
Helikopta inatupeleka Mlima Kilimanjaro, tuangalie wanavyofanya rescue, lakini pia tutafanya scenic flights ambazo ni kuona urembo wa Tanzania kwa juu.
Ah. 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 Unaogopa nini Shishi?
Yaani mimi kwa kweli, yani mimi yani mnaoangalia hichi kipindi nyinyi jueni mimi nafanya kwa ajili yenu tu, lakini yani Zerubani here.
Hello, hello, how are you?
Mm.
Good, thank you.
Nakaya?
Welcome, welcome, Mike.
Mm.
Hey Mike, how are you?
How are you guys?
Anuari.
Good, welcome, welcome.
Yeah.
Welcome from Kilimere.
Yes.
Okay. She's scared.
I'm very excited.
Yeah, I know she's scared.
So much.
I know she's scared. I promise.
You insurance me? Are you sure, Mikey?
100%.
So Mike, what are you going to see there?
All right, we're going to just see the mountain.
The Boeing is
Yeah.
We're going to see, we're going to fly.
going fast.
No, it's not going to go. We'll take off here and then we'll fly around the mountain. We're going to see Kilimanjaro from the air.
Yeah.
And once we're above the clouds around there, you're going to see the whole mountain in its beauty.
Okay.
The mountain in its beauty.
Very interesting, yeah.
I'm so excited.
Yeah,
Interesting, yeah.
I really have been wanting to
it's very, very nice.
Huyu anasema yuko so excited, mimi yani tunanichanganya. Kwa nini uko so excited, sister?
Sababu ni bucket list ya, yani mimi katika vitu maishani ninatamani kufanya kabla sija enda mbele ya haki.
Ah.
This is one of them. Let's go.
So can we?
Anyway, na wanaanza kunipima pressure kidogo.
Ah, too pressure. I'm not
Oh my God, I can't believe it.
Okay.
Welcome to the helicopter.
Okay.
Please, it's my first time, huh?
Okay.
Okay.
Mm.
Please.
Are you scared of heights?
Yo.
Utakaa nyuma na mimi la Anuari.
Mm.
Ah, cameraman anakaa mbele. Huu cameraman? Panda ndani.
Okay, so
Twende.
Okay. By the window.
Yep.
Okay. That's on that side.
pressure imepanda.
Utaniweka katikati.
Eh?
Una.
Wewe unakaa mbele kwa sababu ya kilo zako wewe ni nyingi kuliko sisi.
And then
Semi.
other one.
Wewe una kilo ngapi?
Hey, nani, Mike?
Yes, ma'am.
I'm sitting on the middle of my sister.
You can sit here next.
Yeah, no, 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 no kilo, no what. The Anwar is nani is like me saying, oh, my kilo is big that I'm sitting there. No.
No, no, no. You can sit here next.
All right, let me go first, please.
Jump in there.
Oh, Bismillah. Oh my God.
Watch out, watch out, watch out. Angalia juu hapo.
There we go.
Ya leo kali.
Ah.
Kuna hewa. Jamani pepeni. Nasikia, najua namwambia nasikia joto. The captain.
Aita nani, kuna feni ya
Tunafanya.
Captain, ngoja awashe basi nani.
Asiwashi hapo saizi Mungu wangu.
ngoja. Ah, ilikuwa imefunga tofauti.
Sio. Ah, mfumo tofauti. Ah, okay.
Ngoja, hii ni ya huko hii.
Ah.
Hii ni ya hapa.
Watu wana sheria wamekosea au sawa?
Niko kama nataka kujifungua. Banki.
Eh, bwana, kuna banki ndio zinapinduka tunalala hivi, hiyo ndio banki.
Lakini haendi ataenda kawaida.
Okay.
Ah, atupige hata moja banki.
Asifanye hiyo. Ah, mimi nashuka bana kama ndo mnataka hata no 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 no.
Acheni kumuogopesha basi na
Ah, mimi
Haiendi hivyo.
nyie.
siwezi.
Haiendi hivyo.
Okay, then we can check fire test. So then we're getting the fire light, warning light, and we put it on.
Jamaa mbona
So it's go forward, it's just one switch. It's got a little bit of a delay.
Safari inaanza. Shishi anaogopa sana. Anuari ana kazi ya ziada ya kumtuliza.
All right, you guys can all hear me?
Pilot wetu ni Mike, raia wa Afrika Kusini, na ni mzoefu wa kurusha helikopta. Stori zinaendelea lakini kupitia kinasa sauti na headphones. Si mchezo. Mike anatupa maelezo na umbali tuliopo. Wow!
Mazingira mazuri ya angani. Simu muhimu hapa kuchukua kila tukio. Tupo sasa karibu na kilele, Mlima Kilimanjaro. Unaonekana kwa karibu. Usawa huu tunakatiza juu ya mawingu. Utalii wa kutumia helikopta hadi kwenye kilele cha mlima huu mrefu kuliko yote Afrika unatoa fursa kwa watalii wasioweza kupanda mlima kwa kutembea au watalii ambao hawana muda wa kutalii kwa kupanda kwa miguu. Hii kali, tunaelekea kutua sasa. Shilole!
Ah, saizi umepaa last time tunani eh?
Yeah. We, leo nimepaa.
It was good.
Ni raha. Ni hofu yangu tu.
Sasa ulikuwa na hofu tu eh?
Ah, sasa tuendeni basi tena.
Tunaenda nani?
Tunaenda tena?
Tunaenda tena.
Mnaenda nyinyi?
Sasa acha apumue kwanza.
This is amazing. Please guys, don't nani, msiogope. Kama mimi.
Hi, Amani.
Hii ni amazing kabisa.
So Mike, thank you for an incredible flight. Just, you know.
Mike, you are good, good, good captain in this world.
Thank you.
Could you walk us through what we saw up there
We just saw Kilimanjaro from the air, and we flew right the way around Kilimanjaro.
from the air?
We went up to about 10, 11,000 foot. Most of the times we were here about 200 foot above the ground. Most of the time it wasn't too high off the ground. And I showed you guys all the different camps coming up from this side and also from the other side.
Yeah.
Yeah.
The Shira and yeah.
Yeah. You're from South Africa. How do you see Tanzania in terms of attractions, tourism attractions?
Oh no, Tanzania's got a lot of attractions and it's got a lot of things for it.
Yeah.
Just in itself, Kilimanjaro is the best attraction in Africa.
Yeah.
Yeah.
You're top of the world, top of Africa when you're here.
Yeah.
And all the parks, the nature reserves, the wildlife, it's just amazing.
Na nini shule?
Mimi nimeweza kuona kwa karibu kabisa mlima wa Kilimanjaro ambao nilikuwa sijawahi kuuona, naona tu kwenye picha, lakini leo nimeweza kuona kwa karibu kabisa, nimeupiga picha, nimeona kama ambavyo nakuona tu wewe hapo ambao unanitizama, ndio nilivyoweza kuona mlima wa Kilimanjaro. Kwa kweli ni mzuri, unavutia, unapendeza. Ukianza kupanda unaanza kuona miti mikubwa sana, alafu ukisogea unaanza kuona tena kuna vichaka.
Vichaka fulani.
Baada ya vichaka unaona jangwa. After jangwa you see a little bit tree. Alafu baada ya hapo tunaanza kuona the snow.
The snow.
The snow, the big Kilimanjaro, the mountain. Amazing. Mimi hapa Shishi Baby nimeenda nimekuwakilisha kwamba the mountain is the Kilimanjaro, Tanzania. Thank you so much. Maniga, you are doing well. I was nani? Kuogopa maana yake nini?
Ogopa, you were scared, eh?
I was scared, but
Yeah.
Very scared.
now you can go. If you want to go South Africa now, take me. Hey, take me up.
Mike, thanks. Asante sana bwana, asante sana.
Thank you so much. Thank you, Mike.
Thank you so much.
I appreciate it.
Thank you.
Tunamwacha Shishi sasa na Anuari. Tunapaa tena na sasa tunamchukua Daktari Abednego Mashambo wa Kili Med Air.
Anahusika katika shughuli za kuwaokoa na kuwatibu wale wote ambao wanakumbana na maradhi ya mlimani. Dr. Mashambo anatumia eneo tunaloenda ambalo kwa mbali naona nyumba. Ni eneo lenye baridi kali, lakini hata kiwango cha oksijeni sio kikubwa.
Bwana Dokta, naona tumetua sehemu fulani amazing. Huwa tunaziona tu kwenye social media posts za watu wanaopanda mlima au kwenye research tunazofanya. Hivi hapa tulipotua ni wapi? Hii point inaitwa nini?
Hapa ni Karanga Camp.
Karanga Camp.
Yeah, ipo about 3,900 meters from sea level.
Da.
Yeah.
Ndio maana najisikia kitu fulani.
Yeah.
Naona hali ya hewa imebadilika, nasikia kabisa mikono inaganda.
Weather inabadilika.
Wewe unawezaje?
Mwili. Yeah. Hii hapa nime hike about 6 to 7 times on foot, so nimesha acclimatize kupanda mlima na kushuka, it's easier for me.
You're kidding. Umeacclimatize, eh? Kwa hiyo nikizimia hapa ghafla unaelewa cha kufanya.
Unaelewa cha kufanya.
Hebu niambie, kwa uzoefu wako, umezoea wagonjwa wa aina gani na ni nini kinaleta matatizo kwa wageni au wanaopanda mlima?
Yeah. Kwa mara nyingi tunaweza kugana into tuseme physiological, kwamba mwili wenyewe una hali ya kubadilika kwa sababu ya mazingira, oxygen ipo chache, kwa kuna vitu ambavyo vinaanza kubadilika. Hiyo ndo acute mountain sickness. Lakini zingine ambazo zihusiana na hiyo ni trauma.
Trauma ya kama
Yeah, trauma kwamba watu wanaumia, si unaona mazingira yenyewe, stones, sehemu zingine like hatujapita kule Barranco, very steep place, watu mnapanda very steeply, so hizo trauma zinatokea kwa wageni na locals pia.
okay. Ndio.
So tunapata trauma, lakini mara nyingi ni ile hali mwili kubadilika, imegoma kupanda zaidi. Hizo ndo watu tunakuja kwa rescue.
Lakini hichi kitu unachokisikia ni nini? Hichi cha kama unakosa hewa.
Aha.
Na tunaona hali ya hewa nzuri, lakini ni nini? Ndio hiyo altitude yenyewe.
Lakini yeah, so ni altitude sickness ambacho unasikia mwili unajaribu kuvuta oxygen ipo chache, inajaribu kuvuta as much as it can.
Okay.
Kwa hiyo umeanza kupumua haraka, moyo umeanza kupiga haraka zaidi na inaanza kuadjust, lakini shida ni kwamba umeadjust haraka, umetoka chini umekuja hapa haraka, kwa hiyo imechanganyikiwa kwanza, inajaribu kujisettle.
Ndio nasikia moyo.
Kwa hiyo wakati unafanya hivyo, the most ambao inakuwa affected, ambao we are worried about ni ubongo wako.
Okay.
Hiyo ndo tunaita high altitude cerebral edema. Kwa maji yale ambayo ya ubongo ya kawaida yanazidi kujaa zaidi, alafu inaminya ubongo. Kwa vitu ambavyo vinahusiana na bongo vinaanza kuwa affected. Mtu unaweza ukaona vitu ambavyo havipo, unaweza ukazimia, lose consciousness, headaches ambazo hata utumii dawa haziwezi zikashuka. Lakini hiyo cha pili ambacho tunakuwa worried about ni high altitude pulmonary edema, kwamba kifua kinajaa maji, inakuwa kama you are drowning in water.
Yes, yes.
Kwa hiyo hata ukisikiliza kifua unasikia kabisa maji yamejikusanya, kwa ukijaribu kupumua you can't, kwa mtu anajisikia na suffocate. Hizo ndio very urgent ambayo tunazipata.
Wanaokuwa na uwezo wa kupanda mlima, je, wanaruhusiwa kuzunguka mlima tu na helikopta au nyie mko specifically for medical rescue na evacuation?
Kwa the sole, yeah, the sole ya Kilimedair ni rescue.
Right.
Yeah, tupo focus on health and safety, yeah, na hapo ndo tulipoanzia. So anything else it's more of outsourced. So hata kama mtu anataka apate scenic ya Kilimanjaro region, we are there to give out the service, na uzuri wake tuna helicopter nyingine ambao ipo around in case hapa ipo very busy. The thing ambao hatuwezi tuka compromise ni kukiwa na emergency, we cannot go anywhere else. Ndio maana this helicopter is always stationed at Moshi Airport.
Yes. Stationed. Okay.
Anything that happens, we are directly there.
Okay.
Now mlima tunaweza kunavigate anytime and see this is a place we can go through and just get into Camp.
Situation gani wewe mpaka wewe mwenyewe ilikuingiza baridi tangia uanze hii kazi ya mlima huu?
Ni a patient who was in terminal, unajua kabisa in the next 3 minutes this patient might be gone.
Yeah.
Na ubaya yake alikuwa daktari pia bingwa wa mambo ya moyo.
Ai.
So, the thing that you're trying to treat is what is catching up with you.
Yeah.
So that was one of the stressful cases that we had.
Yeah.
Lakini cha pili ni mmoja ambaye alikuwa na kifafa ambacho hakiachii. So unatumia drugs na huku juu ukiwa na kifafa unatumia energy, unatumia hewa nini, kwa hiyo yupo like stagnant. So ile kumshika in the helicopter, how do you stabilize? Hautakiwi kumstabilize too hard, anaweza kajiinja, anaweza kamsukuma pilot and then you wiggle. Hizo ndio concerns zetu sana tukiwa in the helicopter. Lakini zingine ni people who were very high wakapota ambao wanadondoka in the very high cliff. So adondoka all the way down, na sehemu ambao wapo it's a place ambao hawezi uka access easily hata kwa helicopter. So people had to go physically down, Wamchukue wamlete and then to anze kumevacuate kupitia hiyo sehemu.
Wamchukue. Asante.
Lakini nyingine nime experience mwenyewe high altitude kuuma. Hii ni wakati sasa na hike na kundi kubwa kwamba I'm taking care of them. So tumepanda tunakaribia kusummit. Kwa hiyo kama daktari mara nyingi watu wana assume kwamba huwezi ukaumwa. So unatembea huku na kule, in the night you don't sleep, you have to treat people. Kwa nilivyofika somewhere close to Stella Point, mambo yakabana. So I had to call. Mara nyingi huwa hatufiki kule, but because it was in a very severe state, so they came, my fellow team came, took me as quick as possible. Kwenye health system structure ambayo tumeitengeneza, kuna three models. Watu ambao wapo right here in the mountain, rangers, these are the places you see wana Yeah, wapo station.
Hapa wako station.
So kama the building that you see right there, that is a place for ranger. Kunakuwa na two rangers, mmoja wa safety, mwingine wa rescue.
Muda wote.
Muda wote, every time.
Okay.
So wao wana contact zetu directly, they can talk to us. And the second is tour guides ambao wanakuwa na wapo na wageni wao.
Ndio.
So they have direct access, but also kwa ranger pale there are our numbers and contacts. They contact directly to our ECC, the Emergency Contact Center. Yeye akipata anajua everything that is needed for us to actually activate a mission. Yeah. Kwa hiyo tukishapata hiyo, tunapata all the details that are necessary.
Ndio.
Then the flight tuna assess sisi wenyewe, is it safe to go? Because haileti maana kuja huku and then nyinyi ambao mnakuja kurescue na nyinyi mnapata shida.
Ni kweli.
Lakini cha pili, doctors huwa tunapata routes around.
Okay.
Ko sometimes tuna climb na a big group. So sisi wenyewe tuna those contacts to call kwamba there is this place and there's this condition, so can we come and do this evacuation as early as possible?
Okay.
Yeah.
Asante sana Dokta. Unaambia nini Watanzania ambao wanaogopa sana kupanda mlima Kilimanjaro, ambao wanatamani kuja kuexperience Kilimanjaro lakini wanaogopa, unasikia eh? Lakini wanakuwa waoga kama mimi, maana da huu mlima dume, huu mlima si mchezo.
Yeah. Mlima kwa saizi sio kama ilivyokuwa zamani. Kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika kuweza ku upgrade quality of services ambazo zinatokea, sio kwa watalii wa nje tu, lakini hata locals.
Yes.
Mara kikubwa ambacho watu wakuwa wanaogopa ni kwamba wamewahi kuona watu wanaumwa, watu ambao wamewahi kupanda wamewahi kuambia experience ambazo wamewahi kupata.
Ndio.
Kwa hiyo at first hand hata ingekuwa mimi unakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo kama ilitokea hivyo, kitu gani ambacho kilifanywa ili kwamba uweze kuwa stable au your health iwe vizuri. Lakini pia watu wa nje, the first priority ni kwamba nipo kwenye nchi ya watu.
Ndio.
Number two, I'm in a sehemu ambayo ipo na dangers nyingi. Ya tatu, Hamna access na medical services katika hiyo sehemu.
Hicho ndo kinatisha.
So hizo ndo ambazo tulikuwa tunajaribu kufocus on. So wakiwa wameshafika in these places na washajua kwamba there is that medical service just at their fingertips, hiyo inawapa motivation na hata agents wao wanakuja kuassess and they're very confident, the insurances are confident that now there's a medical service ambayo ipo pale. We created a system in which with KINAPA here at the mountain and us as Kilimed Air that what structure can we come up with kwa wale stakeholders wa Mount Kilimanjaro, guides, porters na local Tanzanians who are climbing, in case they're in a severe state, how do we help them? So tukatengeneza structure. That's why it's easy for us to say any porter who has a problem will be there for them. Any tour guide who has a problem, we will be there for them. Yeah. And any local Tanzanian who's in distress will actually be there for them. Kwa mlima Kilimanjaro, najua mmesikia saying ya pole pole. Yeah. So this ipo based kwenye fiziolojia ya mwili wako. So hata kama uende gym ufanye nini, it's not about that.
Usiende gym, Ni tete, unatakiwa uende.
Kwamba mwili wako unaweza uka adjust haraka kiasi gani. Yeah. Ndio maana watu wengine ambao ni marathon
Runners.
runners, people ambao wanapanda milima mingine, but when they come here unakuta hali yao inakuwa tofauti kwamba I've never experienced this, but in other mountains I'm able to climb easily. Kwa sababu of this one standing mountain ilivyokaa, that's where the problem comes in. We have taught so many guides and they've made a lot of difference. Hapo you know you're already covered. And then for other things that have to do with your feeding, hydration, they're always there. Like, umekunywa maji, umekula.
Sasa dokta, mimi leo sijanywa maji na sijakula.
So
Nakushukuru sana, nisije moyo ukapasukia hapa.
Kabisa.
Nakushukuru sana, tumejifunza mengi. Na imani kupitia nyie Watanzania wengi watatokwa na ile hofu ya kwamba mlima ni dume. Japo ni dume kweli, lakini unawezekana.
Inawezekana.
Before ulikuwa hauwezekana, lakini mtu ukiwa na uhakika kwamba kikitokea chochote ndani ya 7, 10 minutes, 15 minutes nimeshatolewa pale, ni jambo la kutia faraja. So nikushukuru sana dokta. Wacha nirudi uraiani.
Welcome sana.
Kwa kweli nahisi mapafu yanakataa, yanaenda yakikataa.
Before ukapata nani? Watch your step.
Yeah.
Okay.
Uelekeo ni airport ya Moshi tulipomwacha Shishi na Anwari. Ila da hoi na masikio sijui yamejaa upepo.
Chopa naona inakuja, mtu wasikilizie wanasemaje wenyewe. Imekuwaje huko juu kwenye kurescue na Kili Media Air? Mambo vipi?
Safi vipi ase?
Dokto, mambo vipi?
Salama.
Hajaogopa huyo?
Ah? Kiasi. Eh?
Umeokoa?
Ah, lazima uokoe mtu pale.
Ah, sio mchezo.
Ukishatua pale.
Hewa ilikuwaje?
Mwanzoni utakuwa yeah.
Wewe ngoja mtu ambie. Hewa huyo ndio nataka nifahamu. Huyo ndio utazoea dokta. Hewa ndio issue. Na nasikia hewa pale ni yake ni ndogo sana.
Ah, wewe.
Alafu nakaa inahitaji oxygen nyingi sana.
Kwa nini inahitaji oxygen nyingi jamani? Hapo mnaninyanyapaa.
Hewa ilikuwaje hewa?
Ah, bwana, hali ya hewa. Tulipofika it was nice, ilikuwa nzuri, haina mambo mengi. Lakini naona kadri ninavyozidi kuongea
Ilibidi akae kwenye jiwe kidogo, eh?
Ilibidi akae.
Mpaka director anaona huyu ananiambia endelea kutembea, endelea kutembea.
Mwaka juzi nilikuja hapa nikamkuta pota, bahati mbaya alikuwa anatapika na kuharisha damu. Nadhani ni ugonjwa wa mlimani, unasema sometimes inatokea mara chache. Porters hawana fedha za kulipia chopa kama mnafanyaje?
Tulitafuta namna, ndio tunafanya for the tourists, lakini mgumu yule tour guide yule ambao anafanikiwa kwamba kwanza anapeleka watu pale and then sisi ndo tunaweza kufanya the rescue mission. So yeye akipata shida and then amewezesha kila mtu, hata tour operators wamewezesha na wao, why not give them a priority pale wale ambao watapata very severe cases kwa tour guides, kwa porters na pia kwa rangers, tutatoa hii service bure. So tutaenda, tutachukua, tutatibu.
Hiyo safi sana. Nisiwachoshe, mmechoka, naona mmechoka kweli kweli.
Asante sana. Let me go drink some water. Jamani.
Tumekamilisha utalii wa kwenda mlima Kilimanjaro kwa helikopta na kuona jinsi Kilimed Air inavyookoa wale wanaopata challenge yoyote mlimani. Uelekeo sasa ni hotelini ki-VIP. Mike kwenye ubora wake anakatiza maeneo mbali mbali.
We are landing good. Woo-hoo! Woo! We are landing, we are landing. Woo! Amazing! Woo!
Yeah. Hey.
It's my phone.
Sana.
Yeah.
Cheers.
How was your trip?
It was nice.
Amazing.
Amanda, how are you?
I'm good.
Going to have a glass with us?
Oh, okay, sure.
Mambo ya helicopter. Mambo ya Kill Media. Hatari, hatari, hatari. Oh, cheers please, cheers please. Hey, and Anwar, what's wrong with you?
Okay, cheers. Cheers to Tanzania.
You're welcome.
Thank you so
Just like Makai, another one. Like my guy, my guy.
Tuambie.
Tuambie kidogo kuhusu
We, tumesikia hii ni VIP.
Hii ndio Transfer.
Treatment.
Hapa Kilimanjaro Luxury Camp ni sema we say kwamba ni luxury meets nature. Okay, so una enjoy nature within luxury.
Okay.
You sleep and wake up with the view of Kilimanjaro, the top of Africa.
Yeah, of course.
And also here is a good place to relax. Kuna spa, kuna swimming pool, kuna anything you need. Wote tuko dedicated, staff wote tuko dedicated kwa ajili ya comfort ya mteja. So karibuni sana.
Kwa hiyo Shishi leo amepewa VIP.
Yes.
VIP.
This is VIP treatment.
Very important person.
We are here at the Kilimanjaro Luxury Hotel.
Yes.
Number one Tanzania haijawahi kutokea.
Yeah.
Tukiwa tumeongozwa na rubani wetu Mike, yeah.
Mike.
Shout out to you, Mike, wherever you are.
Hi, Mike.
This is the helicopter for anything you want. You can call it to go to Moshi, Kilimanjaro, Arusha, Dodoma, whatever you want to go. This is the amazing Kill Media Air.
Yeah.
Amazing. If you need it, you're supposed to call this free number za kupiga. As you see, unaenda tena kwa gharama nafuu sana. Hata kukaa kwenye foleni. Chukua ndege yako, nenda kwa raha zako na anakuwekea na mziki na ni rubani. Mambo ni mazuri.
Yeah, mambo ni mazuri.
We are good.
Karibuni sana Luxury Camp.
Niwaambieni ukweli. Helikopta nzuri. Mwanzo nilikuwa naogopa.
VIP wanatakiwa watreatiwe ni VIP levels za service.
Yes.
Fanya transfer za VIP kwa helikopta yetu, tunamchukua mgeni wako Kia, anashushwa hotelini kama hapa tulivyoshusha kina Shilole ma VIP kwenye luxury camp. Wewe pia una camp yako, upo huko, unaongeza hii service kwenye huduma zako. Wageni wako VIP tunawachukua kutoka Kia, Arusha Airport, wapi, wana transfer mpaka kwenye hoteli yako. Tunahakikisha tu usalama, sehemu ya kuland kama kuna enough space, wana land, wanaingia hotelini. Inakuwa ni VIP service. Hii ni VIP transfer.
Call us for rates, kuincorporate kwenye service yetu, then tunatoa service rates nzuri sana.
Safi sana.
Yeah.
Thank you so much, Mr. Peter. We had a good time.
Yeah.
Tumeenjoy sana.
Peter, shukrani sana.
Yes, Mr. Anwari.
We can't wait to experience Kilimanjaro Luxury Camp
Yes.
Thank you.
with you, Amanda.
If you need any booking, go to kilimanjaroluxurycamp.com. Also, we have an Instagram page at Kilimanjaro Luxury Camp. And also, you can call our number +255 747 900 000.
All right.
Yes.
Cheers, guys. Cheers. All right.
Okay. Please welcome.
Okay.
Enjoy our delicious food, delicious meals.
Hey, Mike. So we are going back, me and you.
Elewa sana mambo.
Arusha.